Sisi wote tubadilishe fikra, tusirudi kwenye malalamiko na changamoto za nyuma, tutakuwa tusongi mbele. Sisi ni kampuni mpya, tupeane muda tuone sasa, yani hata ikipita mwaka tuulizane changamoto zetu sisi, kwa sababu sisi hatuwezi kuzijibia changamoto ambazo zilikuwa chini ya waandaaji wengine. Sisi sio sehemu yetu kujibia hizo changamoto, japokuwa na sisi tulikuwa tunazisikia, lakini pia hatuna uhakika. Huwezi kuzungumzia kitu ambacho ni rumors, watu wanasema, lakini huwezi, yani you cannot answer kitu ambacho ni rumors kwa sababu pia huna uhakika nayo. Hata mahakamani utakosa ushahidi. Je, una uhakika? Rushwa ya ngono una uhakika kivipi? Majaji wengine wanawake, How? Yani ni rumors zinazungumzwa ambazo zinasikika, lakini hatutaki kuzizungumzia hizo rumors. Ila sisi katika nafasi yetu tunahakikisha hivyo vitu visijitokeze, na ndio maana tumekuwa transparent. Hivi tunavyozungumza, BASATA wanajua hatua zote, hatua za kuchagua majaji. Lazima tupeleke majina na BASATA wajiridhishe. Majaji wanachaguliwa na BASATA. BASATA wataturudishia sisi majina kwamba baada ya wao kujiridhisha kwamba hawa ndio majaji kwa kuangalia vigezo. Lakini pia tunawapa semina, kwa sababu haya mashindano yana criteria za mashindano ya dunia. Kwa hiyo lazima wapate mwongozo na semina kwamba tunatafuta nini katika warembo wetu ili wao waweze kuchagua. Of course kitu kikubwa kama hiki malalamiko huwa hayakosekani, kwa sababu kila mtu ana mtu wake anataka ashinde, lakini sisi tunazingatia vigezo. Kuhusu swala la vichupi, narudia tena kusema kwamba haya ni mashindano ya dunia. Sisi ni kama wakala wa mashindano ya dunia. Mrembo wetu sisi ataenda kwenye mashindano ya dunia kuwakilisha Tanzania, lakini vigezo ni vya mashindano ya dunia. Swala la vichupi lina mahali pake. Swala la vichupi ni kwenye kuogelea, ambapo kule pia katika tamaduni zao ni kitu cha kawaida. Huwezi kuvaa kichupi unaingia ofisini, lakini pia huwezi kuvaa suti unaenda kuogelea. Kwa hiyo na hata sisi katika maisha yetu ya kawaida tukiwa tunaenda kuogelea tunavaa swimming costume kwa sababu ni vazi husika la shughuli ambayo tunataka kuifanya. Kwa kuzingatia tamaduni zetu, zile criteria zimebadilishwa. Zamani hata Miss World walikuwa wanatembea jukwani na vichupi, lakini sasa hivi hata Miss World hawatembei jukwani na vichupi. Nadhani imebaki labda Miss Universe na mashindano mengine. Kwa hiyo hata sisi kipengele cha swimming costume kinafanywa in closed doors kwa warembo tu na majaji, na BASATA hilo wameliridhia kwa sababu mrembo wetu ataenda kwenye mazingira yale, hatuwezi tukampeleka na kanzu. Akifika kule atafika kwenye kipengele ambapo atalazimika kuvaa swimming costume pamoja na wengine katika shughuli mbalimbali na activities mbalimbali ambazo zitahusiana na uvaaji wa swimming costume. Kwa hiyo sisi kama tunapeleka mwakilishi wetu anabeba bendera, ni lazima tujiridhishe kwamba huyu akienda kwenye uvaaji husika wa swimming costume katika mazingira husika atatuwakilisha vema. Lakini swala la vichupi jukwaani hilo halipo. Na tukirudi huko nyuma, historia ya zawadi kwa mfano ya gari haikuanza 94 mashindano yalivyoanza. Ilianza 96 baada ya Aspen Tanzania Cigarette Company, kampuni kubwa, kuona kwamba hii ni platform ya kujitangaza, wakaamua sasa kuanza kutoa magari. Lakini kabla ya hapo magari yalikuwa hayatolewi, lakini bado mashindano yalikuwa yanafanyika na bado tulikuwa tunapata mrembo wa kuweza kutuwakilisha. Kwa hiyo ni zawadi, unaangalia zawadi. Kwa hiyo kama mwandaaji ni vizuri, hakuna sehemu imesema kwamba ni lazima gari litolewe, lakini niliona tu kwamba ni zawadi bora kwa sababu mrembo anakuwa ameshapata title, basi akipata gari itamsaidia hata kwenye kazi zake za jamii. Lakini kama mwandaaji ni vizuri ukaangalia uwezo wako, kwa sababu sponsor anaweza akajitokeza na anaweza asijitokeze, lakini isiende kumhukumu sasa yule mrembo. Lakini kwa sababu tumesha set standard kwamba mrembo lazima apate gari, na sisi tumesha, in fact gari ipo tayari na mrembo mwaka huu atapata gari zuri kabisa. Lakini ni vizuri ukampa gari zuri au usimpe gari kuliko kumpa gari ambayo liko chini ya kiwango. That is very important. Na sisi kama waandaaji, na ndio maana utaona hata kwenye hiyo mashindano ya Lake Zone tulikataa ile zawadi kama wasimamizi, kuona kwamba hii zawadi kwa kweli mrembo lazima tuwathamini warembo wetu wanajitokeza, isiwe tu unamtupia zawadi kwa sababu tunataka utoe gari, hapana. Ila hata ile gari ionekane na presentation kwamba imeandaliwa kuweza kumpa mrembo wetu. Kwa hiyo sisi tunasimamia sana hilo, especially kwenye upande wa zawadi. Yeah. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumejiandaa vizuri na mrembo wetu atapata gari zuri tu, mtaliona.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.